Nyinyi mmetukaribisha kabisa, mnapenda empowerment, inatoa mtu ya chini akielekea juu. Hebu mnionyeshe kwa ishara, chini juu, chini juu. Tuendelee tusiendelee? Hii barabara mama anaunga maendeleo hapa, mnakubaliana na yeye aendelee na maendeleo kabisa? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni Matuga, sio? Kwa jenerali mwenyewe huyo anaitwa Tandaza. Tandaza anatandaza atandasi. Ni jenerali si jenerali? Wapi vigelegele hawa viongozi wa Kwale? Kwa sababu sisi tunasema na kutoa, sio? Leo mimi nimetembea hapa Kwale na lazima tufanye maendeleo. Wale wengine wanapinga empowerment ya kina mama, wanatuambia eti sisi twende tukafanye kukunywa pombe. Nyinyi mnawaambia shetani afanye nini? Wale wanaamini kwa empowerment, kuinua watu mashinani. Tunataka kuleta usawa mashinani. Ndio mnaona gavana wenu yuko hapa, mjumbe yuko hapa, ili watu wainuke waende juu. Hiyo ndio maana tumefika hapa Kwale, hapa Matuga, kuhakikisha kwamba kina mama, vijana wanaenda juu. Na leo tutawasasisha, na kwa sababu naibu wa rais anafika hapa, sisi tutasema kwa kifupi, yeye atakuja kusema kwa urefu. Nyinyi mnampokea naibu wa rais afika hapa? Hebu tuseme, yeye unajua anaona hii runinga. Wamama hoye! Inawezekana mtu Mkenya mjinga ataje mambo ya Al-Shabaab kwamba Waislamu ni Al-Shabaab? Mimi nataka kusikia sauti ya wapwani hapa. Huyo mtu ashindwe asishindwe? Aende asiende? Sasa leo tumwambie yeye ile kiburi amezidi naye, mtamuonesha, mtadeal naye kama Wakenya Waislamu. Nyinyi sio Al-Shabaab, nyinyi ni Wakenya Waislamu. Ni sawa si sawa?